موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي ودي النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين Muhammadin وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo hii ikiwa ni siku ya 28 katika mwezi huu wa Ramadhani, hatuna budi kuendeleza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia sisi taufik ya kuweza kuidiriki siku hii ya leo, kwani wapo wengi ambao walitamani kuungana nasi katika ibada hii, lakini kwa sababu moja ama nyingine taufiki hiyo hawakuweza kuipata. Hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islamu, ikiwa ni ada na kawaida kwetu sisi katika kila siku ya mwezi huu wa Ramadhani kuisherehesha na kuielezea dua ambayo yatupasa sisi kuisoma ndani ya siku hiyo. Leo hii siku ya 28 pia kuna dua maalumu ambayo yatupasa sisi kuisoma ndani ya siku hii ya leo. Dua hiyo inaanza kwa kusema Allahumma waffir hadhi fihi minan nawafil, ewe Mola wangu wa haki, lizidishe fungu langu ndani yake kutokana na ibada za sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mustahabati zote unazozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni kawaida kwamba kila jambo la sunna, jambo la mustahab unapolifanya, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu, anakupa ujira kutokana na lile jambo. Lakini ndani ya mwezi huu, ndani ya siku hii ya leo ya 28 Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba zile mustahabati, mambo yote ya mustahabati ambayo umeyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu malipo yake ayafanye kuwa ni maradufu zaidi. Allahumma waffir hadhi fihi, ewe Mola wangu wa haki, lizidishe fungu langu, kwamba yale malipo unayoyanipatia nikifanya mambo ya mustahabati, Mwenyezi Mungu uyafanye yawe ni maradufu. Nawafil taban si tuseme tu kwamba ina konshumu labda swala tu, la, nawafil ni mustahabati za aina yoyote. Kutoa sadaka ni katika sunna, kullu ma'rufin sadaqa, kufanya jambo jema ni katika sunna, kuwakirimu majirani ni katika sunna. Mambo yote unayoyafanya, iwe ni swala zile za mustahabati za rawatib, salatu lail na mambo mengineyo, yote ni katika sunna. Kwa hiyo katika kila jambo la mustahab, kila jambo la sunna unalolifanya, unamuomba Mwenyezi Mungu kwamba malipo yake ayazidishe, ayafanye kuwa ni maradufu zaidi kuliko siku nyingine zozote. Na hapa kuna kitu lazima tukiangalie. Siku zote kuleta jambo jema, kufanya jambo jema kunahitaji taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunahitaji Mwenyezi Mungu akupe taufiki uweze kulifanya jambo lile. Kwa hiyo katika siku hii ya leo pia unamuomba Mwenyezi Mungu Akupe taufiki uwe ni mwenye kuweza kufanya haya mambo ambayo ni mambo ya mustahabat. Allahumma waffir hadhi fihi minan nawafil. Mtu anaishi na jirani yake, lakini hajui jirani yake amelala vipi, hajui jirani yake ameamka vipi, hajui jirani yake jana amekula nini, asubuhi amekula nini, hajui jirani yake ni mgonjwa au si mgonjwa. Maisha haya ambayo tumetengenezewa na wa magharibi leo hii ni maisha ya kujiangalia wewe na familia yako, hauna shughuli na mtu mwingine. Zamani ilikuwa mzazi anaweza akatoka katika nyumba akaenda shamba, watoto wake wamelala, watoto amewacha kitandani wamelala, yeye anakwenda shamba, lakini ana uhakika kwamba watoto wangu wakiamka hii asubuhi wakapiga mswaki wakasafisha nyumba, wapo majirani. Hata kama mimi sikuacha kitu, wataenda kwa fulani, wataenda watakunywa chai, wataenda kwa fulani watakula chakula cha mchana. Kulikuwa na upendo kwa majirani, kulikuwa kuna amani, kulikuwa kuna udugu. Lakini baada ya kuja kuingia maisha ya kimagharibi leo hii, kila mmoja amekamatia, kila mmoja amekumbatia familia yake. Mambo mema yote tunayaacha na tunaona kwamba huu usasa ndiyo maisha ambayo anastahiki mtu kuishi. La haula wala quwwata. Ni nani aliyekuambia hivi? Al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba Mtume Muhammad hakuacha kuwa ni mwenye kunihusia mimi kuhusiana na jirani. Taban imma ni Al-Imamu Ali au ni mwanawe Fatima Zahra salamullahi alayha. Mmoja katika wanasema kwamba hakuacha Mtume Muhammad kuwa ni mwenye kunihusia mimi kuhusiana na jirani hata dhanantu, mpaka nikafikiria kwamba huko anakoelekea sa Mtume Muhammad atakuja kuniambia kwamba jirani pia anarithi ukifariki. La ilaha illa Allah. Ni jinsi gani walikuwa na ihtimamu Mtume Muhammad, ni jinsi gani alikuwa ana ihtimamu na majirani. Leo hii majirani tunawajulia nini? Leo hii majirani tunawapa haki gani? Kila mmoja amekuwa ni munahasiri katika familia yake. Hili ni jambo jema, ni katika mustahab, lakini leo hii tumeyaacha. Katika siku hii ya leo, katika mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu kwamba yale mambo ambayo ni mustahabati unayafanya, Mwenyezi Mungu malipo yake ayafanye kuwa ni maradufu. Katika kipengele cha pili, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema wa akrimni fihi biihdari lmasail. La ilaha illa Allah. Ihdaru lmasail, unitukuze mimi pia ndani yake, unikirimu mimi ndani yake kwa kuhudhurisha masala mbalimbali. Masala mbalimbali huenda ikawa ni katika huu ulimwengu, au ikawa ni katika maisha ya barzakh, au ikawa ni maisha ya kesho akhira baada ya kufufuliwa. Katika huu ulimwengu huenda ukawa unakumbana na changamoto mbalimbali, changamoto ambazo usingeweza kukabiliana nazo. Unamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu akutukuze, akukirimu, uweze kukabiliana na zile changamoto, uweze kukabiliana na ile misuko misuko yote, uweze kupita ule mtihani uliokuwa mbele yako. Unapoingia katika kabri, unapoingia siku baada ya kufariki tu, unapoingiwa ndani ya kaburi, kwamba wanasemaje? Kwamba haya au huu ndiyo mwanzo wa maisha yako ya akhira, na huu ndiyo mwisho wa maisha yako ya dunia yenye kuisha. Awalu manzili min manazili la akhira wa akhiru manzilin min manazili dunia alfania. Hey, ile siku ni mbaya, ile siku inatisha.
Alana yaatika malakani, la ilaha illa Allah. Unaambiwa pale katika talakini, mwanadamu umelala, umbile lako limelazwa pale. Yule msomaji talakini anakuambia sasa wanakujia malaika wawili, alana yaatika malakan, wanakujia malaika wawili. Au malaika wawili kazi yao ni nini? Ni kuja kukuulizia Sheikh, kuja kukuuliza. Wana maswali tofauti tofauti wanakuja kukuuliza. Siku ile ni siku nzito, ni siku ambayo mwanadamu ukimkisia, ukimkadiria maisha na tabu na misukosuko yote aliyokumbana nayo katika huu ulimwengu haviwezi vikakumbana na haviwezi vikawa sawa na matatizo na tabu na ile dhiki anayoipata ndani ya siku ile. Ile siku ya kwanza anaingizwa katika kaburi, anaondoka katika maisha ya dunia, anaingia katika maisha ya akhera. Tena ni awwalu manzili. Anaambiwa kwamba alana yaatika malakani almukarraman fala yufzi'ak wala yurhibak, wasikufezeshe wasikutishie watakapokuuliza man rabbuk wa man nabiyuk wa ma kitabuk wa ma dinuk. Wana maswali wanakuja nayo, yale maswali inabidi kuyajibu. Kujibu yale maswali inahitaji taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku hii ya leo ndani ya mwezi wa Ramadhani tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwamba wa akrimni fihi biihdari almasail, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu, ile siku nikiwa nimelazwa pale katika lile kaburi, ndani ya mwanandani nimewekwa pale, sijielewi, sijui ni nani atakayekuja kunitetea. Mwenyezi Mungu, naomba unitukuze mimi, kila nitakachoulizwa, kila kitakacholetwa mbele yangu niweze kukitatua, niweze kukabiliana nacho. Wa akrimni fihi biihdari almasail. Kwa hiyo watukufu wa Uislamu, tuziogopeni hizi siku zilizokuwa mbele yetu, tuziogopeni. Hasib nafsaka qabla an tuhasab, nafsi yako ihesabu kwanza wewe mwenyewe. Chukulia tathmini nafsi yako kabla ile siku ambayo itakuja itafikia. Sasa hauna, huwezi tena kuongea, hauwezi tena kufanya chochote. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, hichi ulikuwa umeghafilika nacho. Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Siku ile ni kali, siku ile tena hakuna maskhara, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaielezea kwamba inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran adhima. Siku hiyo, siku ya Kiyama, marhala ya tatu hii, zile marhala tatu tulizozisema kwamba ihdharul masail unaweza ukaitabikisha. Marhala ya tatu hii, siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema hadhulumu nafsi mithqala dharra, hawezi kudhulumu mtu yoyote hata punje ndogo tu. Kile ulichokifanya kile, intaku hasana, kama kikiwa ni kizuri, yudhaifuha, Mwenyezi Mungu anakifanya maradufu, anakizidisha. Wayuti min ladunhu ajran adhima, natoa malipo ambayo ni makubwa. Siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. La ilaha illa Allah. Mwenye kufanya kheri mfano wa punje ndogo tu, ile kheri ataiona, Na mwenye kufanya shari mfano wa punje ndogo tu ile shari ataiona. Unamuomba Mwenyezi Mungu katika dua ya leo, siku hii ya leo, kwa kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu nikirimu mimi ndani ya siku hii niweze kukabiliana na hizi changamoto. Katika Qur'ani, kama kuna aya ambayo wanadamu tunatakikana tuizingatie zaidi, bali tabani aya zote za kuzingatiwa, lakini aya hii iangalie kwa jicho lile la ndani, biaini al-i'tibar, kama wanavyosema Waarabu. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Suratu Zukhruf aya ya 80? Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. La ilaha illa Allah. Hivi hawa wanadamu wanadhania kwamba sisi siri zao hatuzifahamu? Minongono yao ambayo wanakaa wakawa wananong'ona hatuifahamu? Mwenyezi Mungu anasema bala, tunafahamu, si kwamba hatufahamu, bali warusuluna ladaihim yaktubun, tunao wajumbe wanaandika kila nukta wanayoifanya, kila nukta wanayoifanya wapo wajumbe wanaandika, na watakuja wataulizwa, watakuja wataulizwa. Katika Suratu Nahl aya ya 56 Mwenyezi Mungu anasema wayajaluna lima la ya'lamuna nasiba mimma razaqnahu tallahi la ilaha illa Allah. Angalieni hapa, Mwenyezi Mungu anasema tallahi latusalunna amma kuntum taftarun. La ilaha illa Allah. Mtakuja mtaulizwa juu ya kile mlichokuwa mkikizusha, mtakuja mtaulizwa. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndani ya siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutukuze wewe uweze kuhudhurisha masala mbalimbali. Unapoulizwa haya mambo uwe na majibu yake. Unapokumbana na hizi changamoto uweze kuweza kuzikabili hizi changamoto. Na katika kipengele cha mwisho cha dua hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema waqarribu fihi wasilati ilaika min baini alwasail ya man la yashghuluhu ilhaul mulihin. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwake yeye ndiyo inataraji tutake wasila kutoka kwake, fabtaghu ilaihi alwasila. Kwake yeye Mwenyezi Mungu ndo inatarajiwa tutake kwake yeye wasila. Mwenyezi Mungu unamuomba kwamba ndani ya siku hii ya leo wasila wako Mwenyezi Mungu aulete karibu na wewe, asiuweke mbali na wewe, au kurubishe kwako wewe. Ni kitu gani ambacho unakitegemea ili kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu? Ni amali gani ambazo umezifanya wewe mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni mambo gani ya kheri ambayo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ukisimamishwa una uwezo wa kujifaharisha nayo? La ilaha illa Allah. Siku ya Kiyama tena mdomo hauongei, kila kiungo kinazungumza siku ya Kiyama. Kila kiungo kitatoa ushuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo wasila ambao utaweza sisi kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aufanye karibu na sisi. Watukufu wa Islamu, inshallah kwa baraka ya mwezi huu wa Ramadhani, kwa baraka ya siku hii ya leo, kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee uzito na kiza cha kaburi, na vile vile atufanyie wepesi siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.